Waziri Kindamba ameyasema hayo kwenye kikao chake cha kujitambulisha kwa watendaji wa halmashauri, madiwani pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi waliopo wilayani Korogwe.
Tunataka watumishi, madiwani na ndugu zetu wengine wote mjue kwamba serikali, chama, halmashauri tuko united, sisi tuko wamoja kabisa kabisa, tuko wamoja. Na pahala ambako chama na serikali vikishikana mikono huwa hakuna kufeli. Na huku waheshimiwa wabunge wakawepo. Nimeona waheshimiwa wabunge wameleta makatibu wao hapa, maanake ni kwamba wana acknowledge hichi kilichokuwepo hapa.
Vile vile amesema uongozi ni kutenda, kuwaunganisha watu wawe wamoja, huku akimpongeza mkuu wa wilaya hiyo Jokate Mwegelo kwa jitihada anazozifanya.
Uongozi ni kutenda. Ndani ya muda mchache, kama alivyosema ndugu yangu aliyetangulia, kaleta baskeli 200 hapa, 200 bicycles. Mbona hazijawahi kuja kabla hapo? Huwezi ukawa kiongozi kazi yako kuwagawa watu, kuwafitinisha watu, kuua morali. Hiyo sio uongozi. Sio uongozi. Ukiona wewe kazi yako kuwagawa watu, kazi ya uongozi huwezi, kafanye kazi nyingine bwana. Kazi ya uongozi ni kuwa unite watu, watu waliochangamana kuwarudisha wawe wamoja. Lakini sio kazi yako watu walioshikana vizuri wewe unawagawa. Huo sio uongozi sasa.
Awali akizungumza mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Jokate Mwegelo amesema,
Ni kuahidi wewe, niendelee kumwahidi Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, nitajitahidi kadri Mwenyezi Mungu atakavyonijalia. Taswira ya Korogwe itakuwa ni taswira tofauti mno kulinganisha na huko nyuma. Tunaenda kutengeneza mshikamano, umoja, upendo, maelewano utakaotuvusha, na tumekwisha anza. Ndio maana hata ziara ya jana tukasema hii ziara pamoja ni ziara tu ya wafanyabiashara wa zao la mkonge, lakini hapana, twende viongozi wote wa chama na serikali na halmashauri zetu ili kuonesha umoja na mshikamano na maelewano, ili jambo la maendeleo lisiwe tu ni jambo la mheshimiwa mkuu wa wilaya, sio, ni uongo. Lazima lile jambo liwe la kila mmoja wetu.
Wakizungumza kwa niaba ya madiwani wa halmashauri za Korogwe mjini na vijijini, Diwani Saidi Shebila pamoja na Diwani Emmanuel Ng'ong'ose wamesema wataendelea kuunga mkono jitihada zinazofanywa na mkuu wa wilaya hiyo ili maendeleo yaweze kupatikana.
Tukuhakikishie kwa DC tuliye naye, ubunifu alio nao, hakika Korogwe inakwenda kupeperuka, Korogwe inakwenda kung'ara, inakwenda kuwa. Na niungane na wenzangu waliompongeza rais wa nchi hii Dr. Samia kwa kumleta Mheshimiwa Jokate Korogwe. Amekuja DC ambaye kama ulivyokuja Tanga, hakika na vidonda vya wanakorogwe vimekwenda kutibika, kwa sababu kweli walikuwa wagonjwa, walikuwa wakiumwa, walikuwa katika mazingira magumu sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nikuunge mkono kwamba sasa wataalamu wetu tusitizame tulipojikwaa au tulipoangukia, lakini tutizame tunasimama vipi ili kutekeleza jukumu letu la kuleta maendeleo katika wilaya hii.
Toka wilayani Korogwe mkoani Tanga, mimi ni Edward Msumari, Nchi Yetu TV.